Wewe mwenyewe uko na imani na uko na ushuhuda. Unamwambia twende kwa Biblia na unakuwa msomaji wa Biblia, unamwambia ndio. Wale wote ambao wanaokoka wanaenda mbinguni na wanaenda kwa ajili ya kutubu na kuamini Yesu alikufa. Praise the Lord.
Amen.
So imani inaweza ikakubadilisha na ibadilishe environment. Yaani imani, kazi ya imani ni kitu ambacho hujakiona na macho, na saa vile hujakiona na macho ya mwili unakiona katika ulimwengu wa kiroho. Ukikiona unaomba, unaamini, inakuja mpaka physical. Amen. Si tukiwa kule chini tulianza kutafuta madhabahu mahali pa kwenda na imani. Tulikuwa nayo hii? Hatukuwa nayo. It was faith. And we had that faith. We are going somewhere. Hata saa hii tuko na hiyo imani. We are going somewhere. Yes.
Amen.
So wangapi leo wanataka kuongezewa imani? Leo watu wa grow katika imani.
Amen. Amen.
Imani ama unakuanga nayo tangu mwanzo.
Amen.
Imani inabadilisha mambo. Praise the Lord. Na ukiwa na imani ndani ya Mungu hautatingizika. Pray and watch. Luke 22 verse 34. Luke 22 verse 34.
Luke 22
Verse.
34.
Neno linasema hivi: Yesu akamjibu, nakwambia wewe Petro, kabla jogoo haijawika leo utakuwa umenikana mara tatu.
Luke 22 verse 34.
Yeah.
Ah, sorry, that is not the one. Sorry. 2:39.
39.
Yes, downwards mpaka 46.
Yesu akatoka,
Na kama ilivyokuwa desturi yake, akaenda katika mlima wa Mzeituni. Wanafunzi wake wakamfuata. Alipofika huko, akawaambia, msije mkaingia katika vishawishi.
salini
41. Kisha akawaacha, akaenda umbali wa muda kuweza kutupa jiwe. Akapiga magoti akasali. 42. Baba, kama wapenda, ukiondoe kwangu kikombe hiki, hata hivyo mapenzi yako yatimizwe, wala siyo yangu. Ndio wanafunzi wake akawakuta wamelala, kwani walikuwa na huzuni. Akawaambia, mbona mmelala? Amkeni msali, msije mkaingia katika majaribu.
Majaribio. Thank you. Yes, ukiwa na imani. Yesu alikuwa na imani na alikuwa na neno. So hizo vitu ninakwambia zinaenda pamoja na maombi. Amen. Yesu alipanda mlimani, pray and watch. Praise the Lord.
Amen.
Yaani alikwenda mlimani kuomba.
Amen. Na microphone.
Amen. Hakwenda mchezo pale. Na wanafunzi wakamfuata pale mlimani. Unajua tunaelekea wakati wa Pasaka. Praise the Lord.
Amen.
Wakati ule Yesu alisulubiwa. Amen. Kwa hiyo ni wakati wa kufunga sana kwa wale ambao mna hiyo neema.
Amen.
Kama una neema ni sawa. No problem. We shall pray for you. Eh? Ni wakati wa kuomba, ndiposa wakati ule anafufuka, afufuke pamoja na sisi. Tuongezewe imani.
Amen.
Ndani ya maombi. Amen. Ndani ya maombi kuna kuinuliwa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Imani yako itaongezeka pia kwa kuomba na kusoma neno. Nishatangulia kweli. Alikuwa naomba. Ule mtu wa ndani anapenda.